Hebu kuja.
Umeona hata namuita lakini ni kiburi tu. Ni kiburi ambayo mnakaa mnafundishana hapa hivi.
Nitaongea naye baba. Hapana.
Mimi ninatoka naenda kazi na fanya bidii kwa ajili ya hii familia. Kumbe kuna mchezo inaendelea hapa hivi. Wewe Pendo.
Hapana, mi. Mama, shida ni nini?
Ah, mi sitaki hiyo story ya college by the way. Mi niliwaambia mi nitaka kwenda kusomea nini utangazaji.
Na mama, nilikwambia nini? In case kuna kitu unataka kutuambia, hau react venye umereact hivyo, unakimbia unaenda kwa nyumba. Ama hivyo ndo mnafunzwa shule? Ni hivyo ndo mnafunzwa shule? Unataka baba aanze kusema hapa mambo yenye tunakufunza si mzuri nini nini. Kama hutaki kitu unakuja una approach unasema baba hivi na hivi na tunakusaidia. Umesikia? Sasa umesema hutaki mambo ya college.
Mi sitaki story ya college.
Wewe Pendo. Mimi nani? Na wewe ni tabia gani wakati ninaongea hapo unatoka hapo unaingia kwa nyumba, tabia gani unaanza?
Baba, sitarudia tena. Mi sitaki story ya college.
Hautaki story ya college, si ndio? Wewe ulisikia tangu lini kuwa mtoto wangu ataenda asomea wanahabari? Nani alikwambia kuwa kuna mchezo kama itaendelea kwa boma yangu? Wewe ulisikia wapi?
Mi napenda hiyo.
Unapenda, lakini mimi kwangu sipendi kwa sababu mimi nataka ukuwe mwalimu, sawa?
Mama, ona kina anko wote ni walimu. Ona kwa kina dadi, mandugu za dadi wote ni walimu. Walimu ni kazi mzuri mama. Hiyo ukilipiwa ukisoma tu hivi umemaliza ndio hiyo umeshapata kazi. Sijui kwa nini ama kuna rafiki alikwambia walimu si mzuri.
Si hivyo, ni vile at least kama huku nyumbani maanko alikuwa walimu, unabadilisha hapo sasa, kila mtu atakuwa tu mwalimu, hata mtoto wenye tutazaa pia atakuwa mwalimu. Sasa tukuweko na tofauti kidogo.
So umeona anko alijenga nyumba kubwa na ni mwalimu, wewe umekataa hutaki walimu